Kushirikiana na The Breeze Complex ya Mwanza tunafanikisha ujio wa Koffi Olomide Mwanza. Kama mmesikia kwenye vyombo vingine vya habari wapi na wapi, Koffi ana show Dar es Salaam Jumamosi hii inayokuja. Baada ya hapo tunatarajia atafika Mwanza kwa ajili ya show ya Mwanza. Show ya Mwanza itafanyika hapa The Breeze Complex, na show hiyo itakuwa wiki ijayo. Pia ifahamike kwamba Koffi anakuja full full full, Koffi Olomide and the Quartier Latin Band. Kwa hiyo Koffi, Cindy, wa dancers na nini wote watakuwepo Mwanza. Sasa basi, kwa sababu show hii inafanyika Mwanza, wakazi wote wa kanda ya ziwa wanaozunguka ziwa hili, mikoa ya jirani na sehemu za karibu, mtarajie kupata show ya Koffi hapa The Breeze wiki ijayo, ambayo kimsingi Koffi anapiga live. Koffi ni msanii mkubwa, is top rumba musician kwenye Afrika, nafikiri he is number one. Muziki ya rumba Koffi namba moja, na kila mtu analikubali hilo. So sisi tunawakaribisha wote soon, kama sio haraka zaidi, tutawapa taarifa viingilio ni shilingi ngapi, tutawapa taarifa pia kuhusiana na habari ya tarehe kamili, lakini Koffi, amini, Koffi anakuja Mwanza na show inakuwa wiki ijayo. Kwanza napenda kuliweka hili jambo sawa. Mara ya mwisho Koffi amefika Mwanza miaka 13 iliyopita. Hajawahi kukanyaga Mwanza. Kwa hiyo hii ni rekodi mpya. Na pia Koffi anajulikana. Koffi ni mwanamuziki, nafikiri ana albamu nyingi sana. Kuhusiana na swala kwamba burudani kadanse, haina shaka, kwa sababu kwanza anakuja na timu yake yote. Cha kwanza. Cha pili, yule ni mtu wa energy. Show kama ni masaa matatu, masaa matatu non stop. Kwa hiyo watu wote atakayekuja utegemee show, hamna sijui cha kusema kupumzika wala ni Koffi akianza show ni kama treni. Yeye show yake ni 3 hours non stop. Kwa hiyo kwa kutegemea kitu kizuri, watu wa Mwanza na majirani wa mikoa ya jirani watapata kitu kizuri. Kwa majina yake jinsi alivyokuwa makubwa na yeye alivyokuwa mkubwa, swala la kutoa burudani Koffi sio swala la kunani, sio la kujiuliza. Ni mtu tu anatakiwa afike mwenyewe, burudani kwa Koffi ndio mwake. Yaani watu wote wataburudika, kila mtu ataguswa, kwa sababu anapiga rumba, anapiga zuku, anapiga hizo chacho, anapiga masebene. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anapenda muziki wa bolingo utaguswa, kila mtu ataguswa. Sababu Koffi anaimba nyimbo zote za mapenzi, za huzuni, za furaha na burudani, zote anaimba.
Ukiachana na kuja na bendi yake, pengine tutegemee surprise yoyote?
So far kutokana na management ya The Breeze, kuna surprise lakini hatutaisema leo. Kwa hiyo mtu ajue tu kwamba Koffi anakuja Mwanza, lakini surprise ziko kwenye management na zitatokea. Sisi what we deal hapa ni show ya Koffi. Surprise utazikuta tu.
Kipya kwa sasa The Breeze tunategemea kuwa na mgeni msanii Koffi Olomide. Nadhani jina hili lishasikika sana kwenye masikio ya watu. Ni msanii ambaye anakuja Mwanza, na kwa Mwanza anakuja The Breeze kwa ajili ya kutoa burudani kwa mashabiki wake na wapenzi wa muziki. Timu ya uongozi wa The Breeze inawakaribisheni wote wakazi wa Mwanza na kanda ya Ziwa, kwani itakuwa ni show au ni tamasha ambalo litakuwa na mvuto, kwanza kulingana tu na hali halisi ya msanii anayekuja. Ni msanii mkubwa, lakini pia ni fursa ya wewe mkazi wa Mwanza na maeneo jirani kuweza kupafahamu The Breeze kwa kufika na kwa kuona pia huduma zake. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana, muendelee kutufuatilia katika sehemu zetu mbalimbali, katika website, katika Instagram. Tutaendelea kutoa maelekezo zaidi kwamba itakuwa ni lini na kiingilio kitakuwa ni shilingi ngapi na kutakuwa kuna vitu gani vya tofauti ambavyo vitakuwepo katika show ya Koffi. The Breeze Complex hapa Mwanza tunapatikana Sabasaba, njia ya kwenda Kiseke. Kwa wanaotumia usafiri wa umma Usafiri binafsi ni sehemu ambayo ni barabarani kabisa, inaweza ikafikika kwa urahisi. Lakini pia tu niwahakikishie kwa wateja na wageni ambao watatembelea The Breeze, kwa upande wa usalama tumejikita na tumeimarisha ulinzi na usalama, na eneo kwa ajili ya parking kwa wale wenye wasiwasi, wenye usafiri wao binafsi, sehemu ya parking ipo kubwa sana. Tuna eneo la kuweza kutosha takribani magari zaidi ya 150 yakapaki kwa wakati mmoja na yote yakapata ulinzi wa uhakika, huku wewe mteja au mgeni wetu ukiwa katika eneo hili na kupata huduma tofauti tofauti. Karibuni sana. Tuna pia barber shop pamoja na mini market kwa ajili ya mahitaji mbalimbali ya kijamii.